Yeah, it's a beautiful day. Tunakutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakuletea yale mastori ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Agoba Zenem Jackson Jembele Bizmani na komeka kizazi kabisa. Na leo kupitia e-trending tunakuletea e moja ambayo ina trendi sana kupitia mitandao ya kijamii na imekuwa kubwa na inazungumzwa kwa ukubwa wake. Sasa kuhusiana na hii hapa nakwenda kukuletea kuhusiana na maana ya upinde wa mvua na ni kwa nini hii alama inakatazwa ama ni alama ambayo inazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Baadhi ya maeneo watu wanakataza kabisa kutumia alama hii ya upinde wa mvua. E bana, upinde wa mvua kwa Kiingereza unafahamika kama rainbow, ni tao la rangi mbalimbali angani ambalo linaweza kuonekana wakati jua huangaza kupitia matone ya mvua inayoanguka. Mfano wa rangi hizo huanza na nyekundu nje na hubadilika kupitia rangi ya chungwa, zeni inakuja rangi ya njano, kijani, bluu na urujuana ndani. Rangi hizi ufuatano ni sehemu ya spektra ya nuru. Upinde wa mvua huundwa wakati mwanga unapindwa ukiingia matone ya maji hewani, unagawanyika kuwa rangi tofauti na kurudishwa nyuma. Hapa spektra ya nuru inaonekana ambayo ni rangi mbalimbali zinazopatikana ndani ya mwanga ambayo sisi tunaona kwa macho kama ni nyeupe tu. Upinde wa mvua upo katika umbo la duara chini, sehemu ya chini imefichwa, lakini angani kama ndege ya kuruka inaweza kuonekana kama mviringo karibu na eneo la kinyume na jua. Mara nyingi upinde wa mvua huonekana baada ya zoruba na ni alama maarufu ya amani, lakini pia maelewano kati ya watu wa tamaduni nyingi. E bana, athari ya upinde wa mvua inaweza kuonekana wakati kuna matone ya maji katika hewa, lakini pia jua linalotoa mwanga nyuma mwangaliaji kwa umbali wa chini au pembe. Upinde wa mvua daima huonekana nyuma na jua, huunda duru karibu na kivuli cha kichwa chako ambayo ni hatua ya kinyume na jua. E bana, makala hii kuhusu mambo ya fizikia bado ni mbegu. Je, unajua kitu kuhusu upinde wa mvua kama historia au mahusiano yako na mada nyingine? Sasa hii ni maana kuhusiana na upinde wa mvua. Lakini kuhusiana na hii trending, jambo kubwa ni kukuletea ni kwa jinsi gani ambavyo inavyoeleweka kwa wengi, rangi za upinde wa mvua ni bendera na nembo inayotambulishwa na kundi la watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Rangi hizo zinaweza kuwekwa mahali popote na kwa namna mbalimbali kwa nia ya kuwa signal wahusika. Kinachonishangaza ni kwamba kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaovaa mavazi yenye rangi za upinde wa mvua. Je, inakuwa ni kwamba hawatambui maana ya hii kitu ama inakuwa ni kwa jinsi gani ambavyo wanajihusisha na kuvaa mavazi ambayo yana alama ya upinde wa mvua. E bana, imekuwa debate kupitia mitaa mbalimbali, lakini kupitia maeneo mbalimbali kuhusiana na upinde wa mvua. Sasa hii inaaminika kwamba ni alama kwa wale watu ambao wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Sasa hii inakuwa ni kama alama yao, kwa sababu tunafahamu kila kitu kinakuwa kina alama, yani kila kitu kinatambulika kwa alama. Sasa kwa watu ambao ni jamii hapa, alama yao kubwa ama signal yao kubwa ambayo wameamua kuitumia ni alama ya upinde wa mvua, yani kwa Kiingereza inaitwa rainbow. Sasa kuna baadhi ya maeneo ukiwa ama ukionekana ukiwa na alama hii hapa ni marufuku. Mfano Zanzibar nao pia wameweza kupiga marufuku matumizi ya alama ya upinde wa mvua.
Lakini pia tuliona kupitia fainali za kombe la dunia ambalo zilifanyika mwaka 2022 kule nchini Katari, kuna baadhi ya timu ambazo zinatumia alama hii hapa. Mfano England iliweza kukatazwa ama kuondoa alama hii kupitia jezi yao, ikiwa na maana kwamba kuruhusu kutumia alama hii hapa ni kuruhusu matumizi ya watu ambao wanafahamika wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja kuweza kuwa halali kwa kule Katari ambapo ni nchi ya Kiarabu. Sasa baada ya kombe la dunia kuweza kutokea, mambo mengi yaliweza kubainika, lakini kubwa ni hili hapa la upinde wa mvua. E bana, kwa ambao unatutazama kupitia BinaTv, unauelewa gani kuhusiana na upinde wa mvua, ama ni kivipi ambavyo ukikutana na product ikiwa kiatu ama ni nguo, ikiwa kitu chochote kile kina alama upinde wa mvua, je, utavaa? E bana, kumbuka kwamba ukivaa alama hii hapa ina uhusiano, yani ni alama ambayo inatumika kwa wale watu ambao wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. E bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bisman, inakuwa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa E Trending na hii hapa inaitwa BinaTV, chimbo moja tu ambalo tunakuletea yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii ya kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu yapi ambayo yana trend up kupitia kule Unyamwezini.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.